Ladies and gentlemen, 2022 hii hapa ni STBongo TV kupitia Star Time channel namba 401 kwenye dish, channel namba 161 kwenye antena. Mimi naitwa Anania Junior, Magician presenter kutokea hapa pembezoni mwa fukwe ya bahari ya Hindi, Coco Beach jijini Dar es Salaam, moja kati ya sehemu maarufu kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam. Tunafahamu aliyekuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania Steve Nyerere ametoka kung'atuka au kujiuzulu. Nikaona sio mbaya nije maeneo haya hapa kuja kupiga story na wananchi, niwaulize na nisikilize nini maoni yao baada ya Steve Nyerere kuweza kung'atuka kwenye ile nafasi ya usemaji wa shirikisho la muziki Tanzania. Nifate tukazungumze na wananchi kipande hiki hapa cha Coco Beach, nione wao wana mtazamo gani juu ya haya hapa ambayo yanaendelea. Niko hapa kwenye maswala ya maakuli. Bwana ni aje mwanangu? Tuko vizuri?
Kama kawaida baba.
Mwanangu unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Nyange Tozi.
Nyange Tozi.
Yeah, man.
Nyange Nyando.
Nyange, Nyange, Nyange.
Mwanangu unaimba unafanya kazi gani wewe?
Ah, mimi siimba nini mwanangu. Mimi nashabikia watu wasanii ambao wanafanya vizuri.
Sawa, ndo mahali pangu hapo, niko hapa. Muda mfupi uliopita Steve Nyerere ambaye aliyekuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania, kama ulisikia kulikuwa kuna minong'ono, kuna wasanii walikuwa hawamtaki, wasanii wanamtaka, lakini yeye ameona isiwe mbaya, ameona tu aamue kung'atuka kama kujiuzulu. Wewe mtazamo wako ni nini? Ni sawa yeye kujiuzulu au alikuwa aendelee tu,
Ah, kwa upande wake labda mwenyewe kaona bora tu nipumzike, niwachie wengine nafasi waendelee nayo, kama mwenyewe kaamua. Lakini mimi nilikuwa naona bora tu angesimama pale pale. Angezidi kuhamasisha na wasanii, kwa sababu wasanii sasa hivi wengine hawaelewani, wengine wanaelewana. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Yeye mwenyewe akiwepo ndio inakuwa vizuri. Lakini yeah, man.
au sio? Basi hizi hapa bwana Nyange. Bwana kuna miogo, kuna nini hapo? Basi niwekee mmoja mwanangu, au sio? Bwana wanangu vipi hapa? Bwana tuko vizuri. Unaitwa nani? Priscus Migomba. Ndugu yako na Ibrahim Migomba nini wewe?
Ukoo, family za kwa koo hizo.
Uko? Kuna Maria Migomba, Ibrahim Ajibu Migomba naye Priscus Migomba. Kwa hiyo mkoo mmoja huo.
Ndio. Ukoo, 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 niambie.
Ukoo.
Za mababu.
Mababu na mabibi. Noma sana.
Niambie.
Bwana, muda mfupi uliopita aliyekuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania Steve Nyerere, unamfahamu kwanza?
Namfahamu.
Ametoka kujiuzulu. Wewe mtazamo wako nini juu ya hili?
Kajiuzuru kwa sababu gani? Kwa sababu ningepata sababu yake kujiuzuru ndo ningetoa mtazamo wangu.
Wasanii walikuwa hawamtaki katika ile shirikisho la muziki, walikuwa wanasema sisi bwana hatuwezi kusemewa na Steve Nyerere. Steve Nyerere bwana hana uweledi wa kutusemea. Lakini kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanamtaka yeye kuendelea kuwa msemaji wa shirikisho. Kwa hiyo ameona isiwe kesi, bora endelee ajiuzulu tu.
Kafanya vizuri kwa sababu kama watu hawakutaki unatakiwa ujiuzuru. Kafanya vizuri, hajakosea. Kwa sababu kutokana na yeye mtu wa filamu na masuala ya muziki tofauti. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Sawa sawa maji na mafuta ukaweka, mafuta yataenda kwake, maji yataenda kwake. Kafanya vizuri kujiuzuru.
Kwa hiyo Steve Nyerere ni sawa na maji na mafuta kwenye shirikisho la muziki.
Ndio maana yake, kwa sababu yeye husiki, kwa sababu yeye mtu wa filamu na masuala ya muziki tofauti. Watu wa muziki wako kibao, wanaweza wenyewe wakamchagua msemaji wao ikawa vizuri zaidi.
Bwana basi hizi hapa. Bwana mwanangu kanipa huyo Steve ni sawa na maji na mafuta kwenye mziki. Basi mimi nimezichukua na naendelea kuzungumza na watu wengine. Muda mfupi uliopita alikuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania, Bwana Steve Nyerere, unamfahamu?
Ah,
Mwanangu ufuatilie muziki kabisa.
sifuatilii.
Sako unamjua?
Eh, namjua.
Mayele? Nani unamkubali katika hao?
Sako.
Basi sawa. Bwana mambo vipi mwanangu?
Bwana mambo poa vipi?
Tuko vizuri?
Vizuri.
Bwana unamfahamu Steve Nyerere?
Cha kwanza jina langu ninaitwa Amon Laban Kaniki. Steven Nyerere ni yupi yule wa moving? Namjua mtoto mmoja mfupi mweupe mweupe hivi.
Sawa.
I know him.
Mwisho wa wiki iliyopita Steve Nyerere aliweza kuteuliwa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania. Lakini kwa kuna minong'ono ambayo imetokea, kuna baadhi ya wasanii wanamtaka, lakini baadhi ya wasanii hawamtaki. Lakini yeye akaona isiwe kesi, isiwe noma. Ninavyoongea nawe hapa sasa hivi dakika 5 zilizopita tu Steve Nyerere ametoka kujiuzulu. Nini mtizamo wako?
Kwa kifupi bwana mdogo nataka nikujulishe mzigo mkubwa wa kuni huwezi kumpa mtoto akobeba. Panapotoka bomba la maji huwezi kufananisha na bomba la petroli. Inatakiwa kunielewa kwa makini zaidi. Huwezi kumchukua dokta kuenda kumweka katika misitu. Ni vitu viwili tofauti. Steven Nyerere ana haki kuachia kile kiti na kuachia ile nafasi, kwa sababu Uonapo mbele uendako ni vita vinazidi, bora ujiuzulu mapema. Wamtafutie nafasi yake inayofaa. Simaanisha kashike taa kuhusu kuwashuti kama mwanzo kushuti wale watoto, no. Na maanisha atarudi kule kule wajaribu kuwaongopea watoto wadogo wasiojua clips zinavyoandaliwa na madirector kwa serious na kazi za kufanya juu ya moving. Nafikiri umelizika au niendelee?
Bwana, mimi nimeridhika. Unapoona vita mbele nini?
Yeah, inabidi uweke silaha chini, amshe mikono juu.
Bwana, unapoona vita mbele ni lazima weke silaha chini na unyoshe mikono juu.
Yeah. Yeah. Mikono juu. Yeah.
Bwana, nani vile?
Mimi ninaitwa Amoni. Oh, Baba Brighton, Baba Brightness.
Mwanangu umesema umeimba, nitajie nyimbo yako sasa.
Nice. Mimi nilifanya kazi moja inaitwa Pete ya Ndoa, nilifanya na Kibla, nikaja nikafanya kazi nyingine inaitwa Night Kali Sio Shwari.
Nipe net kali si shwari.
Aha, mama mimi huna pesa kunilipa. Nilifanya na mtoto mmoja anamuita Fresh P. Nikaja nikafanya kazi ya tatu inaitwa Muda Umefika kwa Mwana Gangster.
Ndio muda umefika sasa hivi, maana Steve kaamua kung'oka.
Kidogo yeah, okay, nikupe kidogo labda muda umefika. Muda umefika, yani kiuhakika, kama ni maji ninakinga kabla hajamwagika, kuziba nyufa kabla ya kujenga kuta, raha na isahau matatizo shainikuta, huku ninakamata, huku ninakamatwa, yamebadilika, mambo uhakika, waduna nini kama ni boge shamwagika, usitake kupima snitch kwangu utaibika. Yeah, like that bro. That's yeah.
Kwa snitch kwetu utaibika au sio?
Of course, you know. No, yeah, that's good.
Bwana,
Mimi namshauri bwana mdogo Steven Nyerere. Unajua usiforce ukasema mwanamke huyu ananifasa na kumbe ni tasa mbele. Kwa hiyo angalie sehemu inayofaa zaidi zidi kuangania zaidi.
wewe ni mwanamuziki wa zamani.
Of course.
Ila umepotea kwenye game.
Yeah man, nimekimbia kutokana na jinsi kuibiwa zaidi.
Bwana, hii hapa ni ST Bongo. Mimi bado nipo katika kipande cha Coco Beach. Nazungumza na Tanzania maoni yao kuhusiana na mtu mzima Steve Nyerere. Che bwana, ni aje mwanangu?
Kama kawa
Hebu tuangalie huko kidogo. Kama Kalambwanda.
mzuka bro.
Uko vizuri?
Ana enjoy nakula maisha.
Bwana mwanamuziki nini?
Yeah, mimi ukitoa kazi ya miogo na mishikaki nafanya sanaa comedian, nipo na Uncle Zomo. Pia na ni mtu ambaye anaburudisha matajiri, ukiangalia Mo Dewji, Salah, Tajiri Mtata, Salamu SK, hao wote akina Mama Samia wenyewe wakija hapo kwenye miogo, mimi ndo watu nawahudumia na waimbiambia na wachekesha na wananipost. Hata ukiingia mtandaoni unaona.
Hebu fanye kama unachekesha tunakuangalia sasa hivi kupitia ST Bongo.
Bwana, asikwambie mtu bro, tangu asubuhi mpaka sasa hivi sina hata 100 mdogo wako mfukoni. Yaani kama nakuja ndege sasa hivi kutoka Marekani, Ulaya 200, Ulaya 200 mimi nabaki. Asikwambie mtu bro, bora kuloge mzungu kuliko mbongo. Yaani kama mzungu anakuloga na kuchukua usiku anakuongea wangia, asubuhi ukiamka una kipande cha pizza, una kipande cha burger, kama anakunyoa anakupaka hadi black yani. Lakini mbongo nuksi, matope, masizi, umelala juu ya mti au uenda kulima kwa Biadija. Yaani kama mimi napata bahati naenda Marekani, asirudi bro. Unajua ukifa Marekani na ukifa Tanzania kuna tofauti. Tanzania umekufa lakini wanga wanakuangia wangia. Yaani mtu marehemu hujijui lakini wanakuchukua wachawi wanakuloga. Lakini ukifa Marekani, la international, kwenye sanduku la kioo unawekwa. Mtoto akizaliwa, father dead, mother dead, grandfather dead, uncle dead, asikwambie mtu. Mbwembwe zote hizi tunamwappreciate sana mama. Mama ameucheza, ameupiga mwingi mpaka leo mimi niko hapa kwa ajili ya mama. Yaani mama kama yule tukipata watano, hata kama mtu mfupi unarefuka mnyamwezi.
Mama sana.
Na enjoy.
Bwana. Hapo hapo mbona kama unanipiga mimi vile. Bwana, kwa hiyo leo usemi wako wa wazungu wa China, kwa hiyo unaonekana jana usiku kutana na mzungu wa Kichina alikuwa kwa bleach usiku.
Mimi ndo hao wananiloga mimi mnyamwezi.
Poa.
Mbongo nuksi.
Sasa mwishoni mwa wiki iliyopita Steve Nyerere aliweza kuteuliwa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania.
Yeah.
Lakini kukaa kuna minong'ono, kuna baadhi ya wasanii wanamtaka, baadhi ya wasanii hawamtaki, lakini muda mfupi kutoka sasa hivi Steve Nyerere ametoka kung'atuka ama kujiuzulu. Wewe mwenyewe ni msanii, unalionaje hili?
Nikwambie kitu kiongozi. Swala uliniuliza ni zito, jepesi, lakini nakujibu kitu kimoja. Kabla Steve Nyerere kuna mtu alikuwa waziri wa sanaa na michezo Nape Nnauye. Na yeye kiongozi ana degree kushinda Steve Nyerere. Lakini na yeye mwisho siku akaenda, watu wakampindua, akaja mwingine. Kwa hiyo baadhi ya wasanii wenzangu, kama mwenyewe ni msanii ujue najiamini ujue chifu, sababu nimefanya kazi na wasanii wenzangu. Tumemuona yule hafai, tunamtaka anayefaa, atakuja msemaji mkuu wa muziki. Kwanza msemaji mkuu wa muziki bidi ajue zote ujue. Msanii kama msanii unaweza usiimbe nyimbo ukacheka tu ukaonesha meno, lakini watu wakapenda wakaenjoy. Sasa vitu hivyo vyote bidi avijue. Unaweza bro kaimba nyimbo lakini ukanishirikisha mimi nikaonesha meno tu hivi. Ai kapeta viwazi vingi mnyamwezi tukaenjoy. Hata Steve vitu hivyo hajui. Nakutajia kama nyimbo ya Diamond na Kofi. Diamond kaimba sana, kaongea, kalia. Kofi kati ya vionjo tu watu waenjoy. Watu vitu vijue vitu hivyo vyote. Ya Mnyamwezi. Yule labda angeng'ang'ania kwenye usemaji wa Bongo Movie angepeta.
Hakuna kama yeye. Mshika mikoba msiba akepeta Mnyamwezi. Ni kweli bro wangu, kushika lambi lambi, Steve anafaa. Sijaona mwingine. Iko sahihi. Lakini jambo hilo tutaangalia anayekuja atatufaa, ata enjoy Mnyamwezi.
Bwana basi poa, nilikuwa na mchekeshaji wa matajiri. Nilikuwa niko naye hapo toka hapa Coco Beach. Mimi naitwa Anania Junior. Hii hapa ni ST Bongo, channel namba 401 kwenye dish, channel namba 161 kwenye antena. Tukutane next time, endelea kuangalia ST Bongo, endelea kufollow kwenye page zetu za Instagram, YouTube na Twitter @STBongoTV. Enjoy.